Kama ambavyo tulisema kwamba ana nafasi yake. Kwa hiyo tumwalike Mheshimiwa Waziri Mkuu atusalimie na atoe maneno ya salamu. Makofi mengi sana kwa Waziri Mkuu wetu. Asante.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Mbunge, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati ya Bunge ya kudumu ya huduma za jamii, Katibu Mkuu kiongozi, makatibu wakuu wote, mwanasheria mkuu, viongozi wa dini, naona maaskofu na mashehe mko hapa, wazee maarufu, watumishi wa serikali, wahadhiri wa chuo chetu, wanachuo wote, wanahabari na wote ambao mko hapa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Mbukweni. Mheshimiwa Rais, nafasi yangu ni ndogo sana ya kusalimia na nimeshafanya hivyo. Lakini pia tunajua uwepo wako leo ni uwepo maalum. Tutafurahi kwamba tumepata taarifa mbalimbali hapa. Mkuu wa chuo amekuja hapa kutoa historia ya chuo chetu, nafasi tulionayo sasa kwa chuo chetu, ameeleza changamoto lakini pia na matarajio, singependa kuyarudia. Lakini pia mkuu wa mkoa alipokuja hapa alikuthibitishia kwamba chuo chetu hiki ni tija kubwa sana hapa kwetu Dodoma. Wameungana na jamii yetu ya Dodoma na tumeona pia ushiriki wao. Na Mheshimiwa Rais, nikupa ushahidi, siku ya tarehe 26 wakati wa sikukuu ya Muungano, sehemu kubwa ya waliohudhuria ni wasomi wetu wa chuo hiki cha Dodoma. Ushahidi huo pia umetokana na ushiriki wa rais wa chuo hiki aliyeshiriki kwenye maandalizi ya kila siku kufikia siku ya tarehe 26. Huo ni ushahidi tosha kwamba chuo chetu tuna ushirikiano nacho na kwa kweli kitaleta tija. Mheshimiwa Rais, kwa chuo hiki leo ni siku ya faraja kubwa. Wakati ule makao makuu ya nchi yakiwa Dar es Salaam, tumekuwa tukikushuhudia ukifanya vikao na wanavyuo vikuu pale Dar es Salaam. Sasa makao makuu ya nchi ya serikali yetu yamehamia Dodoma. Kwa leo unathibitisha kwamba utamaduni wako wa kusalimia wasomi sasa leo ndio unauanza Dodoma, na najua utaendelea na tabia hiyo. Mheshimiwa Rais, pia tumepata taarifa mbalimbali kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu akitoa taarifa ya mwenendo wa elimu nchini na matatizo yaliyoko kwenye sekta ya elimu. Pia tumemwona Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki, ambaye ndio anashughulikia watumishi nchini na matatizo yaliyojiri kwenye utumishi, na hasa kazi ambayo leo moja kati ya majukumu yako itakuwa ni kutoa maelezo sahihi kwa serikali kwa ajili ya watumishi ambao wameingia kwenye dimbwi la kuweza kutumia vyeti ambavyo si vyao. Sisi kwenye elimu tunaamini kwamba elimu ni hatua na kujifunza nako ni mchakato. Kwa hiyo wale wote ambao wameonekana kuwa na vyeti ambavyo si halali kwa namna yote ile, sisi pia kwenye elimu tunaamini kwamba tunao wasomi ambao uelewa wao ni wa kawaida, slow learner, lakini pia tunao fast learner. Wale slow learner hata kama wanamaliza ukomo wa elimu wanaoipata, Akapata daraja la chini, haimaanishi kwamba hana uelewa. Serikali yako Mheshimiwa Rais kupitia sera ya elimu imetoa fursa kwa yeyote yule ambaye amefikia ukomo, amepata daraja la chini, kuweza kulirudia daraja hilo na kufanya mtihani kama mtahiniwa binafsi ili aweze kupata alama nzuri, aweze kuendelea. Lakini kuharakisha kupita hatua hiyo bila kukamilisha matakwa ya eneo hilo, hilo ni kosa kama ambavyo ameeleza waziri wa utumishi. Kwa tunaamini wale wote ambao wameharakisha na ambao leo wametamkwa na wamekabidhiwa kwa majina yao, kauli unayo wewe leo, na tunaamini hawa kama ni watumishi, na hawa wote wametamkwa kuwa ni watumishi, na waziri wa nchi ofisi ya utumishi ameeleza kufanya hivyo ni kosa, lakini Mheshimiwa Rais, hawa ni watumishi, wamepoteza nafasi za watumishi, nafasi hizo ni za hawa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nimesema, hili ilikuwa dogo la pili ambalo najua baada ya hapo utazindua, utaweka utabonyeza kile kitufe cha uzinduzi wa miaka 10 toka chuo hiki kimeanzishwa, ili kukipa madaraka zaidi, kukipa nguvu zaidi na kukipa uwezo zaidi wa kuelimisha wasomi wengi zaidi ambao watakuwa wanapita hapa bila kugushi vyeti huko wanakokwenda. Mheshimiwa Rais na wageni wote ambao mko hapa, binafsi niseme nimefarijika pia nami kupatana na wasomi hawa hapa, na nawataka kuwaahidi kwamba tumeshahamia Dodoma na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, na milango yetu iko wazi, mawaziri wote wako hapa. Mtu yoyote mwenye jambo lolote kwa waziri yoyote awe huru kwenda kwenye wizara, na kwa sasa bahati nzuri wizara zote ziko hapa kwa muda, baadaye zitakwenda kwenye maeneo yao. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.